Enzoli Production.
Toto Elizabeth bwana, umepandaga. Nasibu Selemani Mwanjalila kutoka Ndaga Katandato. Huyo huyo, njanga unanimba, unjanga unanimba we, unjanga unanimba we, unjanga unanimba we, unjanga unanimba we, unjanga unanimba ni, unjanga unanimba we, unjanga unanimba ni, unjanga unanimba we. Atuyanje sana mai animbalakayana, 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 atuyanje sana mai animbalakayana. Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye, Wandaga oye. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani me. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani me. Wambea oye, Mbeya oye, Wambea oye, Mbeya oye. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani me. Mkata kwao ni mtumwa, narudi nyumbani me. Wambea oye, Mbeya oye, Wambea oye, Mbeya oye. Narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, narudi nyumbani Tanzania. Tanzania oye, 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 Tanzania oye. Wageni karibu Tanzania, nchi ya amani Tanzania. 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 Uganda karibu, Rwanda karibu, Malawi karibu, Wakenya karibu. Wageni karibu Tanzania, nchi ya amani Tanzania. Wageni karibu Tanzania, nchi ya amani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, nchi ya amani Tanzania. Nchi ya amani Tanzania, nchi ya amani Tanzania. Tulinde amani Tanzania, tulinde amani Tanzania. Tulinde amani Tanzania, tulinde amani Tanzania. Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye, Tanzania oye. Wasafwa oye, Wasafwa oye, Wanyakyusa oye, Wanyakyusa oye,
Tuendelee kaka.
Hili hapa la kwanza kabisa ni kaburi la dada yetu anaitwa Eda Rafaeli Manamba.
Ndio. Eda Rafaeli Manamba.
Manamba alizaliwa mwaka 1986.
Ndio.
Kufariki 2011.
Ndio.
Nikifuatia kaburi la pili ni dada yetu pia anaitwa Joyce Rafaeli Manamba.
Anaitwa Joyce Rafaeli Manamba pia.
Ya.
Ndio, ndio.
Kuzaliwa 1979.
Nashukuru, asante.
Kufariki tarehe 3 mwezi wa 3 2010.
2010. Nashukuru, asante.
Naenda kwenye kaburi la tatu.
Ndio.
Hili ni la mama mzazi mwenye nyumba hii. La tatu ni la mama yetu mzazi.
Mama mzazi.
Wa familia hii tuliopo hapa.
Ndio.
Anaitwa Severina Lazaro. Kuzaliwa 1942. Kufariki tarehe 28 mwezi wa 4 2009.
Nashukuru, asante.
Naelekea kwenye kaburi la mwishoni kabisa la nne. Hili ni la kaka yetu kabisa wa kwanza, ndio mzaliwa wa kwanza katika nyumba hii. Anaitwa Charles Rafael Manamba.
Charles Rafaeli Manamba.
Ya.
Ndio.
Kuzaliwa 1966.
Ndio.
Kufariki 2012.
Nashukuru, asante.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru, asante mwenyewe.
Asante sana, shukrani.
Vyombo tuvileshe pipa teishe tekhalu. Machenzo.
Simba kabisa.
Ndaga sana. Eba pa ni vikundi vinji munza vilole. Lakini pia hunza wenu taratibu afate na huja mazingira shetulingeni. Univida hii pate wega. Kwa hunu muda tizasangana jetindi lwene. Hunu muda gumo tunza kweje vitamaduni vala tu halisia ili yahwenyi picha namna yatangaza biashara pate endelela witanzi. Maana kila ngele wana michezo wene bone tofauti ngavasangi na bantu bone abantu bako bamanyani bako bondi. Kwa lizi mwendishi mwana mukwate mubadilishe mukwate sare zile. Alafu lia mwabo mwamukonye ndeta imbalanje munzalongozana nani imbalanje sehemu ya kwati. Sawa? Imbalanje sehemu mukwate mara moja afumepo inza balanje tepate nza wande na pale vale ekonye tenza konye lipo lakini tenza kwande pate kwenda kushate wana te kwande apatali hashe. Ishi tevale tiwe yanda. Ndaga sana.
Nyakahulu ale wegaje.
Shukuru sana. Ndugu yangu, hapa tupo kama familia, watoto na wajukuu wa marehemu.
Ngoja.
Tupo hapa kwa ajili ya shughuli ya kujenga haya makaburi ambayo yako manne. Kaburi la kwanza ni la kaka yetu mkubwa wa familia hii, anaitwa Charles Manamba. Kaburi la pili ni la mama yetu, anaitwa Severina Lazaro. Kaburi la tatu ni la dada yetu, anaitwa Joyce Rafael Manamba. Kaburi la nne ni la dada yetu pia ambao wameshatutoka duniani sasa, anaitwa Eda Rafael Manamba. Upande ule pale ni kaka yetu wa pili kwenye familia ya mzee Rafael Manamba. Wanaofuata hapa ni wajukuu. Huyu kijana amevaa t-shirt nyeupe ya kijani ni first born wa kwangu mimi, na yule wa kofia nyekundu ni mjomba yetu ambaye mama yake ndio Joyce Rafael. Hawa vijana unapowaona wawili, huyu ni uncle wa sisi unaona wakubwa, na huyu hapa ni kijana wangu pia ambaye nimemzaa mwenyewe, na huyu ni uncle wetu ambaye ni dada yetu. Lakini pia huyu ni kijana wetu ambaye ni mjukuu wa huyu mzee. Huyu ni kaka yangu kwenye familia hii kwa nyumba ya pili. Mzee alikuwa na wanawake kidogo wengi, kwa hiyo nyumba ya pili ndio huyu hapa wa kofia ya meruni, na huyu hapa ni kaka yetu, mtoto wa shangazi yetu mkubwa kwenye familia. Na ndugu yangu hapa amevaa bakshia kama unavyomuona. Huyu anaitwa Hamisi Rafael Manamba, ni kaka yetu kwenye familia hii ya nyumba kubwa ya mzee Manamba mwenyewe. Kazi yake yeye ni bwana mashahiri. Pindi unavyomhitaji kumtumia yuko vizuri. Lakini pia mimi mwenyewe nijitambulishe kwamba kwa majina naitwa Sebastian Rafael Manamba aka Wanado. Asante, nashukuru. Naomba niwalete watu wengine kwa ajili ya picha.
Naomba nifanye utambulisho huu haraka haraka kwa sababu ya majukumu mengi yanayonikumba hapa nyumbani, kwa maana ya kupokea wageni mbalimbali. Naomba nianze upande wangu wa mkono wa kulia. Anayeonekana ni shangazi yetu aliyebaki kwenye familia ya Manamba wa kike peke yake. Ni shangazi mmoja kwenye familia ya nyumba kuu ya Manamba. Huyo anaitwa Edina Manamba. Anayefuata ndiye aliyempa jina hilo, kwa maana ni bibi yake, naye anaitwa Edina Charles Manamba. Anayefuata ni dada yangu kwenye nyumba ya pili ya mzee Rafael, kwa majina anaitwa Eva Rafael Manamba. Anayefuata ni mtoto ambaye ni mjukuu wa mzee Manamba, anaitwa Finesse. Tuna shangazi yetu alikuwa anaitwa Finesse, lakini sasa ni marehemu, ndiye aliyelisi jina. Asante, tunashukuru. Anayefuata ni mama yetu, mke wa mzee mkubwa aliyebaki baada ya kuondoka yule mkubwa kabisa. Kwa anafuata mama yangu kwa majina halisi ambayo tunamuita kwa heshima na taazima, anaitwa Mama Salumu. Anayefuata ni shangazi yangu kwa babu yangu mdogo, baba yake anaitwa Shangala Mzengo. Anayefuata ndio mkamwana mkuu wa nyumba ya mzee Manamba, kwa maana ya Rafael, ndio mkamwana wa kwanza ambaye bwana yake ni huyu amelala hapa, anaitwa Charles Rafael Manamba. Tunasikitika, tuna shemeji yetu ambaye sasa tayari ni mjane kama unavyoona. Anayefuata ni ubavu wa kwangu mimi kwa upendeleo kabisa, nasema anaitwa Maria Mwakalobo Mwalioyo, anatoka kijiji hiki hiki na mimi natoka kijiji hiki hiki, na aliombeba ni mtoto wake wa nne. Lakini pia kuna binti yake. Huyu binti anaitwa Sevelina Sebastian Manamba, ni mtoto wangu mimi wa pili. Huyu ndiye aliyelisi, tuna tabia ya kulisi kidogo majina ili yasipotee. Huyu ndiye aliyelisi jina la bibi yake la Sevelina Lazaro. Yeye anaitwa Sevelina Sebastian, bibi yake anaitwa Sevelina Lazaro. Basi kwa utambulisho huo nafikiri niishie hapo. Itapojiri kuna uwezekano wa kukuita tena, kwa maana naamini kuna ndugu ambao wamechelewa hawajafika mpaka muda huu, kama watakuwa wameshafanikiwa kufika.
Endaga mwajendaga mwafya. Karibuni kwa kaya ya Manamba. Karibuni sana sana sana. Ishi lelo twandi burudani zitu, twanda mambo gitu, gupumuda gushila tenye hali tukwanda hali uhahwinza. Bule? Sawa, ishi salizile twanze tuzitambule engoma ni burudani ziundi zetu nazyo. Pazazitambula zenza hwinza yitambulisya ipa, bayitambulisya tebatambulaje ini ngoma eya Machenzi hwiri, ebaholo betu fume Hunyalwela humbwela bahwiri, hwilungu khaya hula, abahwilambo bahwiri. Kwa hiyo ivikundi tuvitambule. Patavitambe vikundi lelo tenda hwendelee ni ratiba yetu. Enjanji Shiswahili, enjanji shisafwa. Shisafwa. Isha hwilungu, isha hwigoma. Vyondi tikumbwa bule? Ebu twenye tukoma hagelegele ba mama. Ishi lelo ngoma. Endaga sana. Mwe baholo bane, mbeta muhwiri? Embeta ihwiri? Ebu tinze tu mbeta lelo. Tikala dakika imo nyene, tinganikale sana. Ebu tinze tu mbeta, tinze. Au Simba Machezo, Simba Machezo. Simba Machezo tena.
Sita wa saba 21, nilisikia magita nikauliza kwa moja, kuna nini? Hebu taja. Akamtuma Faraja. Tumuenzi kujituma, tuwaeleze vizazi.
Leta lelo. Talenje. Tungwane lelo. Eba mayi tungwanwe. Engoma burudani tazilola. Ishi lelo enkojo katibu uwivikundi. Ayinze lelo katibu wivikundi. Ukatibu w'ingoma. Umwanzo katibu w'ingoma. Ishi katibu gombe mbombe imo. Ututambulishe lelo aholo baho. Epa bamwishima benze da Nyalwela.
Mbele mbombo imo ndodo lwene iya ibombe ipa. Lakini japo pamaso ga bantu ngosi, ene sama ni ngosi. Kwanza nande nene nemelele ipa, ane tawane Marko Malongo Mwashimala. Ane ndiye ndi katibu wengoma ziundi. Pamoja nawe katibu wengoma ziundi, pia indi katibu wengoma ya Ulenje. Ishi baada yipo eneje nafasi ene embatambulishe baadhi ya viongozi wawahwiri kila ngoma. Karibu.
Asante katibu. Ane nene melele wetanzi ewitwa Machezo Ndele Njendo. Itawa lishisanii ewitwa Simba Machezo. Pagali jembe ndio lishina. Wawili wafuma Wisongwa, wawe wamufu wafuma ipapa Swanja panda tulina wamo wafuma Tokela wamalila wakala Tokela. Kwa hiyo ishini gosi lili pagali jembe. Ndawa ayanjo katibu wane wope momo vezana. Karibu katibu.
Asante. Mwiba holobani mwindi mwagona? Izinziku mwajenda? Wana utamaduni, poleni ni michezo gonzi. Indaga mwenza paka yeyane. Mwandenganya buli? Indaga sana. Lelo musili. Iwelewa uje patalamua galamua. Amatawa gane ni Sebastian Rafael Manamba. Kwa jina la kisanii najulikana Wanado, maana ndio Wanado. Mwanelewa? Indaga sana. Samahani mwenyekiti, samahani katibu. Asante. Nimemaliza kwenye nafasi ya Simba Machezo. Asante, nashukuru sana.
Baada ya itambulisho ya Simba Machezo na Wanyalwela, mwenyekiti na katibu, niwaombe wajitambulishe.
Mwe beholo mwagona? Mwajeni namwe mwenza nova? Na wane. Ane ni mwenyekiti wa ngoma ya Panyalwela vagi filimbi. Lakini sanyuni filimbi zisiwahole kidogo, kuna dharura imejitokeza.
Mwe wagosi mwagona?
Asanteni.
Mwe vikundi vya mwitu mwindi mwagona? Kumatawa ngwitwa Tatizo Bendelesi Mahenge. Wewe kidogo likwile mwimba kidogo ulo pamo uongozi wetu Manambaga. Muhama tusili te hivyo tubali jaribio. Sasa ndio tunaanza. Asanteni jamani.
Asante. Nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha wanaoongoza kikundi hiki cha Mbeta ambacho ni kutoka Ulenje. Niombe kwa sababu mimi tayari nimeshasimama niko hapa. Niombe mwenyekiti na mhasibu wajitambulishe. Karibuni.
Mwe wagosi mwagona? Mwe wakhaya mwagona? Asanteni kwa kutupokea. Wana michezo wote mwagona? Poleni na safari. Asante. Asante. Matawa gane ingwitwa ni Sara Herman Shulo, ndio mwenyekiti wi Mbeta yimwishimipa afume hule.
Tena kwa majina anaitwa Edita Mwakilolele, ende muhasibu ishikundi Shimbeta. Asante.
Asante sana. Baada ya utambulisho huu, sasa niongee tu Kiswahili.